Mwimbaji na mtunzi mashuhuri wa Kongo Lulendo Mutumuna almaarufu kama Jenerali Defao amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 62 Jumatatu ya Disemba 27 katika hospitali ya Laquintinie huko Douala nchini Cameroon, ambako alikuwa amelazwa hospitalini hapo. Mwimbaji huyo wa Salanoki atakumbukwa sana kwa sauti yake nzuri na miondoko ya dansi ambayo ilivutia watu wengi. Wanamuziki Ferre Gola na Fally Ipupa walikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kuwasilisha salamu zao za rambirambi, wakieleza kifo chake kuwa ni pigo kwa Afrika. Jenerali Defao alizaliwa Kinshasa mnamo Disemba 31 ya mwaka 1958. Alianza kuimba mwaka 1978 kama sehemu ya Orchestra Suka Movema. Pia alicheza kwa muda mfupi na Fogo Stars na Somo West kabla ya kujiunga na Grand Zaiko Wawa na baadaye kuwa sehemu muhimu ya Choc Stars. Ilikuwa katika kipindi hiki ambapo Defao aliboresha ustadi wake na uimbaji na uandishi wa nyimbo, akifanya kazi na watu wa nyumbani wakati huo kama Beni Nyamabo na Bozi Boziana. Defao katika azma yake ya kujitengenezea nafasi nzuri aliachana na Choc Stars kuelekea mwisho wa mwaka 1990 na kuunda kundi la Big Stars na Dojo Posta. Hata hivyo, mambo hayakwenda kulingana na mipango yake na alilazimika kutafuta wanamuziki wapya baada ya Dijo kuondoka katikati ya miaka ya 90, huku Defao alikuwa tayari akitishia kutafuta majina maarufu kuyafuta kabisa kama Koffi Olomide na Bozi Boziana kutoka ulingo wa muziki, lakini hakufaulu kupata umaarufu nje ya nchi. Hii ni Celeb Africa TV. Usahau kusubscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV, ili kuwa wa kwanza kuweza kupata update zote ambazo zinakuwa zinaendelea kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii.